Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Hamisa Mobetto ameamua kumjibu Baba Levo.
Da, ni hatari.
Unaona mambo yalikofika?
Unaona hapo ndugu yangu, lakini hakutegemea huenda hata pia Baba Levo.
Hey. Hakutegemea.
Kwa unajua watu wanasema kwamba Baba Levo huenda alikuwa ametumia
Sema mimi nilijua tu Hamisa lazima ajibu kwa sababu Hamisa kuambiwa kwamba Hamisa na Fred Vunjabei mkipata mimba mtazaa mbu au mwehu.
Au mwehu. Kwa lazima neno kubwa sana.
Aisee, neno kubwa hilo. Neno zito sana.
Kwa maana yake hapo inatuonyesha kabisa kwamba Baba Levo na Hamisa na Fred Vunjabei wapo wote kabisa.
Wapo wote huo. Wapo wote, lakini vile vile manake hilo ni tusi kwenda kwa Fred Vunjabei na kwa Hamisa Mobetto.
Kwa Fred Vunjabei, kwa Hamisa Mobetto kwamba kuzaa yeye hahusiki kabisa kwa sababu hajamuongea kitu chochote kibaya, yani hawana ugomvi wowote na Fred.
Kwa sababu kwanza yeye alikuwa husiki.
Sawa ni mpenzi wake, lakini yeye kumuhusisha kwenye kesi yao ilikuwa haifai.
Yeah.
Kwa hiyo anatakiwa hata kama anampiga madongo basi ampige tu Fred na Hamisa asimweke.
Yeah.
Lakini sasa labda tu kwamba Baba Levo alifikiria sasa, mbona naongea hata jamaa nijibu, labda nikimuongelea na Hamisa labda anaweza kachukia jamaa akanijibu ili tujibizane vizuri.
Ila Hamisa maskini mimi nakahurumia kwa sababu da.
Hamisa najua ni mdada fulani ambaye anapata changamoto sana sana.
Yani huu mwaka kama umeanza vibaya.
Yaani nishawahi kusema kwamba ni mwanamke ambao kidogo, yani ambaye huwa hawezi akapumua hata wiki mbili free, yani akawa kwamba ana amani. Hata akaa hivi hata siku ngapi wanampiga madongo. Atafanya hivi Hamisa nini? Hivi na hivi Hamisa umekuwa hivi. Yani ni mdada fulani ambaye shaga nahisi naye itafikia tu atazoea tu ya mambo kama mimi ni hivi.
Labda kana kaga hata ndani kanaanza kulia.
Ya, lazima alivyo, mbona mimi? Kwa nini mimi?
So unajua tena wanawake wana mioyo midogo.
Yani kwa nini mimi tu kila siku napata furaha siku mbili, siku ya tatu inakuja ni majonzi na tukanwa nafanywa kile kejeli za hivi na hivi. Kwa hiyo unajikuta na wakati mgumu sana. Lakini tunasema yote ni njia tu za kufika mji ule wa ahadi. Kwamba ule mwema kwamba bana utapitia changamoto hizi na hizi, mwisho wa siku yataisha.
Mji ulio mwema.
Haya masuala ni ya muda tu.
Kweli. Sasa Hamisa bwana amemjibu kwa kusema kwamba Baba Levo ameposti kwenye Insta story yake kwamba Baba Levo, kusema ukweli umenikosea sana.
Okay.
Kusema ukweli umenikosea sana.
Umenikosea sana.
Sijui nimekukosea wapi. I say kinyonge sana kwamba sijui nimekukosea wapi, lakini sioni kama ni sawa wewe kuniingiza kwenye drama ambazo sizifahamu wala hazinihusu.
Anauliza kinyonge kwanza. Ukijiuliza hata kweli wapi? Sawa sawa. Kwa kumbe Hamisa ni sawa
Sioni kama ni sawa wewe kuniingiza kwenye drama ambazo sisi
ambazo sizijui wala hazinihusu. Kwa sababu hajui hata sababu ni chanzo ni nini, na nyie mna huko huko ndo mnajuana, lakini mimi kwa nini unaniweka na mimi kwenye hizo issue zenu?
Kakosea.
Umekosea sana.
Kakosea Baba Levo.
Kwa ni kweli Hamisa na yeye kwa maelezo hayo kumbe ni mali ya Fred Vunjabei.
Kwa nini?
Kwa maelezo tu ya kwamba unaniingiza kwenye vitu ambavyo mimi yani
Sisi kwamba hapa amemkataa.
yani yeye hajamkataa. Yani
Hapa amesema kwamba kuniingiza kwenye drama ambazo hazinihusu, sizifahamu wala hazinihusu. Manake labda hayupo kwenye mahusiano, labda hayupo kwenye mahusiano na Fred Vunjabei.
yani ugomvi sio ugomvi wa Baba Levo na Fred Vunjabei haumuhusu, yani kwa yeye hata wala fahamu, lakini yeye
Wala haufahamu. Lakini mimi nimeelewa labda uhusiano wake na Fred Vunjabei yeye haufahamu na hizo drama hazimuhusu.
Sasa utakuwa umeelewa vibaya. Mimi nitakuwa mimi ndo nimeelewa vizuri kwamba mimi nilichoelewa.
Mimi nakwambia kweli. Hao wanatugeza tusaidie. Jamani, ujumbe unasema hivi: Baba Levo, kusema ukweli umenikosea sana. Sijui nimekukosea wapi, lakini sioni kama ni sawa wewe kuniingiza kwenye drama ambazo sizifahamu wala hazinihusu. Binafsi mimi nimesema hivi, binafsi mimi nimetafasiri hivi huu ujumbe una maana kwamba Hamisa Mobetto analalamika kwamba Baba Levo kamkosea kwa sababu amemuingiza kwenye drama za kimapenzi ambazo yeye hazifahamu wala ugomvi ambao anao yeye na Baba Levo haumuhusu.
Mimi nikaelewa kwamba Hamisa yeye kwenye ugomvi wa Fred na Baba Levo hajui chanzo ni nini. Sasa anamuhusisha kwenye ile ugomvi wao, wamekosana wao wawili Fred na Baba Levo, lakini na yeye Hamisa tena anawekwamo wakati yeye hahusiki kwenye ugomvi. Kwa hiyo yeye ni mpenzi wake kama mpenzi wake, lakini kwenye ugomvi
Wewe sema labda wewe unataka kung'ang'ania tu kwamba
lakini kwenye ugomvi yeye hahusiki wala hayumo.
sema kitu kimoja ambacho mimi nimemhurumia hapa Hamisa ni hizi kauli, yani kwamba umekosea.
Hamisa, yeah. Umekosea sana.
Unajua kweli mwanamke kumwambia kwamba mwanamke, unajua wanawake wanaumia sana pale ambapo unamtabiria mtoto wake mabaya.
Na unajisikia vibaya sana. Kwamba utazaa.
Unaweza kukuta Hamisa ana mimba,
Yeah, afu kibaya zaidi ndo kama ana mimba afu ukaanza kusema kwamba
alafu ile mimba ikawa kwa bahati nzuri ile mimba ikawa ni ya Fred.
yeah,
Alafu Baba Levo anasema mtazaa mbwa.
mtazaa mbwa mwehu. Jamani, hatari. Unajua kuna sehemu nishawahi kusikia watu walizaa sijui nini, si mawe, si na yule wa Kigoma alizaa si kuku tumboni kwenye mfuko wa uzazi.
Kuku na kugoma kupasuliwa kuku.
Sasa unajikuta wewe mtu umeshamuongelea mambo kama hayo mabaya hivyo, si utazaa nini na nini. Afu kweli akaja ndo mjamzito afu akazaa kitu kama kile.
Anafungwa Baba Levo.
Baba Levo huyu hapa mimi kuna video yake ambayo iko alisema kwamba hivi na hivi mimi namhofia alifanya hivi, japokuwa serikali haiamini uchawi, lakini na yeye atajua atafanyeje.
Ushahidi wa maneno upo. Kwa sababu Baba Levo alishasema mwenzako atazaa mbwa. Ndio kuna waka anakazaa mbwa kweli.
Kwa nini? Lakini uchawi serikali ndugu yangu hapo ndo na akamwambia uchawi hakuna uchawi. Sisi tuamini katika uchawi, unaleta kesi ya uchawi sisi tukusaidieje? Si waganga sisi.
Lakini moja moja bwana, ukikaa nyumbani unakuta pia wale wafanyikazi wa serikalini kwao nyumbani wanajikinga.
Lakini kila mtu pale ana babake mganga. Yaani wenyewe ndo wenyewe serikali hautambui, lakini kwa mmoja mmoja hata wale ukuta hata wenyewe kwa ili nipandishwe cheo inabidi niende kwa mganga.
Uchawi upo bwana.
Lakini ukija kumwambia huyu ambaye anasimamia sasa mambo ya uchawi kwamba bana nimeleta kesi yangu ya uchawi, hakuna uchawi hapa sisi. Hatusikilizagi mambo ya uganga uganga sisi, sheria hii.
Sema ni hivi, ni kitu ambacho hakina ushahidi.
Yeah.
Ushahidi mpaka utumie dawa.
Mpaka kutumia tena dawa sasa usianze kwa tena.
Maana serikali iwe mchawi mkuu.
Sasa hapo inakuwa sio ushikaji, lakini vitu vipo, lakini kuvidhibitisha sasa ndio hivyo msemo wako hadi tumie dawa.
Utumie dawa. Kwa sababu utathibitishaje mtu fulani kaniroga?
Kwa hiyo Hamisa akamwambia umenikosea sana, umenikosea sana.
Na mimi nilijua Hamisa atajibu.
Sijui asingekaa kimya kwa sababu angekaa kimya kama vile sasa anatemeka, anaogopa. Labda azuiliwe na mtu kwamba achana naye. Baba Levo aga yuko hivi na hivi.
Mwijaku lazima ataongea, kweli sio kweli?
Mwijaku ni mtetezi wa Hamisa, ni kaka mtu yule.
Yeah. Yeah.
Kwa lazima naye atatoa neno kwa sababu lazima mimi lazima naye atatoa neno lake.
Yeah. Kama bwana ni kwa nini unaamua kufanya vile homeboy?
Kwamba homeboy ulikofikia sasa, ulikofikia homeboy sio fresh, maana mdada katulia, hahusiki kwenye issue yoyote, alafu unakuja unamvaa, unaanza kuongea hivi na hivi na hivi, inakuwa sio fresh.
Nakuwa sio poa.
Kwa hiyo haipendezi.
Bwana, si tusio waongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.